Salama alishtuka baada ya kujikuta amekaa kwenye kiti ndani ya chumba chenye giza akiwa amefungwa mikono, miguu pamoja na kuzibwa mdomo wake. Alipoangalia pembeni yake hakuona mtu yeyote yule. Salama alianza kuchanganyikiwa. Hakumbuki hata kidogo amefikaje hapo alipo na nini kimetokea. Baada ya dakika kama moja hivi, wakati Salama bado anajiuliza nini kimetokea, mara akaingia mwanaume mmoja ndani ya kile chumba. Salama alipomuona, kumbukumbu ikamwijia. Akakumbuka kuwa siku moja iliyopita alikuwa anataka kuingia kwenye gari lake baada ya kumaliza manunuzi yake supermarket. Akiwa anaingia hakukagua nyuma ya gari lake, akaingia tu. Kabla hajaendesha gari lake, akaangalia kwenye kioo chake cha gari na kugundua kuwa kuna mtu amekaa siti ya nyuma ya gari lake. Salama alipomuona yule mtu kwenye siti ya nyuma ya gari lake, akachanganyikiwa, akajua ni jambazi au labda ni mtekaji. Na kabla hajapiga kelele, yule mtu akamsogelea Salama, akamziba mdomo, na kilichotokea baada ya hapo Salama hakifahamu, ila ndo amejikuta yuko hapa. Huyo mbaba aliyeingia ndani sasa hivi ndiyo yule yule aliyekuwa amekaa siti ya nyuma kwenye gari lake muda ule alipokuwa anatoka supermarket. Wakati Salama anaendelea kushangaa, yule mtu akamsogelea Salama, akamfungua mdomo halafu akamwambia, ole wako upige kelele, utatoka bila kichwa humu ndani. Salama akamuuliza, wewe ni nani na kwa nini umenileta hapa? Yule mtekaji akamjibu Salama, akamwambia kwamba hauna haja ya kunijua mimi, ila uko hapa kwa sababu mumeo ametulipa pesa tukukamate na tukutoe uhai. Salama akashtuka na akashangaa, akamuuliza yule mtekaji, una maana gani kuniambia hivyo? Una maana gani kusema kwamba mume wangu ndo amewalipa mnikamate au mniteke na mnitoe uhai? Una maana gani? Mtekaji akamuuliza Salama, ambacho haujaelewa ni nini au haujanisikia vizuri? Salama akatikisa kichwa chake, akamwambia mtekaji, mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Mimi ninamwamini, nyinyi ni waongo. Mtekaji akacheka tu. Baada ya kucheka, akatoa simu yake akampigia mume wa Salama ambaye jina lake anaitwa Jackson. Kabla hajampigia, akamuonesha Salama namba ili kwamba Salama ahakikishe kwamba ile ni namba ya mumewe na si mtu mwingine aliyepigiwa. Yule mtekaji alipopiga simu, Jackson akaipokea ile simu. Jack alipopokea simu, yule mtekaji akasema, mkeo niko naye hapa, nimemkamata kama ulivyotuagiza. Kwa hiyo tumfanyie nini sasa? Upande wa pili wa simu, Jack akamwambia yule mtekaji, una maana gani umfanye nini? Si tumekubaliana kwamba umuue au hautaki pesa? Yule mtekaji akajibu, usijali bosi, nitafanya kama ulivyoniagiza, ila hakikisha unalipa kwa muda tuliokubaliana. Yule mtekaji alipomaliza kuongea hayo maneno, akamgeukia Salama halafu akamwangalia. Salama aliposikia sauti ya mume wake, hakuamini masikio yake wala hakuamini macho yake. Na kabla hajasema chochote kile, yule mtekaji akawa amekata simu. Salama alilia. Hakuamini macho wala masikio yake. Mumewe kipenzi aliyeamini kwamba wanapendana kwa 100% ndio kamfanyia hivi? Kwa sababu gani? Kwa nini? Kwa kumbukumbu zake hakuwa na ugomvi wowote ule na mume wake. Kipindi anaondoka nyumbani kwa mume wake walikuwa kwenye hali ya amani na upendo kabisa. Sasa ni kitu gani kimempelekea mume wake kuchukua maamuzi kama haya? Kwa sababu gani amefanya kitu cha kikatili kiasi hiki? Salama alijaribu kufikiria, lakini majibu hakupata. Yule mtekaji hakutaka kumsikia Salama akilia wala akilalamika. Kwa hiyo akaondoka akamwacha Salama aendelee kulia. Upande wa pili, Jackie alikuwa bizi anafanya maandalizi ya mazishi ya mke wake na alikuwa ameshatangazia watu wote wanaomfahamu mke wake na wanaomfahamu yeye kwamba mke wake amefariki. Jackie na Salama walikuwa wanaishi nchi tofauti na ambayo Salama alizaliwa. Kwa hiyo basi, baada ya ndoa yao, Salama aliacha nchi aliyozaliwa akaenda kuishi nchi ambayo Jackie amezaliwa. Wakati yote haya yanatokea, Salama alikuwa amekuja msibani nyumbani kwao na Jackie akatumia hiyo nafasi kwa ajili ya watekaji ili kumteka na kummaliza mke wake kabla hajarudi nyumbani. Kwa hiyo basi, Jackie aliwatangazia watu kwamba Mkewe alipata ajali ya meli na kuzama baharini, na kwa bahati mbaya operesheni ya uokoaji imeisha kabla mke wake hajapatikana. Kwa hiyo basi anasikitika kuwatangazia ndugu na jamaa kwamba mke wake amefariki. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wanamfahamu Jaki na Salama wakahudhuria mazishi ya Salama yaliyoandaliwa na Jaki ili kumwombolezea Salama. Siku yenyewe ya msiba ilipofika, watu walikusanyika na kuomboleza pamoja na kumfariji Jackson baada ya kumpoteza mke wake. Wakiwa wanaendelea na ratiba zao za mazishi, wakiwa wanaendelea na ratiba zao za msiba, mara cha ajabu marehemu akatokea pale msibani. Watu walipomuona walishtuka, walishtuka sana. Wengine walipomuona wakaogopa hadi wakakimbia. Salama naye alishtuka, alikuwa haelewi nini kinaendelea hapo nyumbani kwake. Kwa nini watu wamevaa kama wanafanya ibada ya mazishi au msiba? Kwani nani amefariki? Ila baada ya kusoma mazingira akagundua kwamba yawezekana msiba unaofanyika unamhusu yeye, na ndio maana baadhi ya watu wamemwona wakashtuka na wakakimbia, kwa sababu labda wanahisi amefufuka kutoka kwa wafu. Ingawa baadhi ya watu walipomwona marehemu waliogopa wakakimbia, wengine wengi tu walibakia kwa sababu hata hivyo mwili wa marehemu ulikuwa haujapatikana bado. Kwa hiyo wakahisi labda hakufariki, alibahatika kwenye ile ajali akapona. Katika wote waliokuwa msibani, Jaki ndo alikuwa ameshtuka zaidi na alikuwa anatetemeka na uso wake ulikuwa unaonyesha kama ishara ya hasira hivi. Baadhi ya watu wakawa wanamshangaa Jaki kwa sababu anatakiwa awe amefurahi katika watu wote waliokuwa kwenye huu msiba, lakini cha ajabu yeye ndo anaonekana kwamba amekasirika. Jaki alipomwona Salama alijua tu mambo yamemfika shingoni na muda sio mrefu atakuwa kwenye mikono ya sheria. Kwa hiyo basi akaondoka, akaingia kwenye gari lake na kuondoka eneo lile la msiba, tena kwa kasi ya ajabu. Watu waliokuwa msibani walibaki na mshangao baada ya kumwona Jaki anaingia kwenye gari lake anaondoka kwa kasi kama anakimbizwa. Wakamuuliza Salama, nini kimetokea? Kwa nini mume wako alipokuona ameingia kwenye gari na amekimbia kama mhalifu? Salama akawa ameelezea kila kitu kuanzia alivyotekwa na jinsi mume wake alivyoagiza watu kumkamata na kumtoa uhai. Hapo ndipo watu wakaelewa kwa nini Jaki amekimbia. Na wao wakamwelezea uongo ambao Jaki aliwaambia kwamba Salama alipata ajali ya meli akazama baharini, mwili wake haujapatikana na ndio maana tunaendesha msiba bila kuzika. Salama alichoka, alichoka kabisa. Basi watu wakampatia pole, kila mtu akawa anamwonea huruma. Ila kuna kitu kimoja ambacho kila mtu aliyekuwa pale msibani akiwemo Salama mwenyewe alikuwa hajakielewa bado. Ni kitu gani kimempelekea Jaki kutenda kitendo kama hiki? Kwa sababu gani amefanya hivi? Jibu ni kwamba Jaki na Salama walioana kipindi Jaki hana kitu, hadi leo wanamiliki mali nyingi kwa pamoja. Jaki alipoona maisha yamemnyokea, akaona ni muda wa kumwacha Salama na kujitafutia pisi mpya. Baada ya kujipatia pisi mpya anayozidi miaka 20, akaamua kwamba ni muda wa kumfukuza mkewe. Lakini sasa atamfukuzaje wakati wanamiliki kila kitu kwa pamoja? Akiachana na mkewe watagawana kila kitu, na kibaya zaidi itabidi aondoke kwenye nyumba wanayoishi kwa sababu tofauti na mali nyingine, nyumba siyo ya kwake. Nyumba ni ya mke wake peke yake, yaani hawaimiliki kwa pamoja. Kwa hiyo basi akiachana na mke wake atakuwa hana nyumba na mali zingine zote zilizobaki watagawana nusu kwa nusu. Kitu hicho Jaki alikuwa hakitaki kabisa na wala alikuwa hakubaliani nacho kwa sababu ameshamdanganya mchepuko wake kwamba yeye anamiliki kila kitu kilichokuwa pale. Kwa hiyo basi akiachana na mke wake, yule pisi mpya ataweza kuishi maisha ya raha na mstarehe. Baada ya kuwaza sana, akaamua kwamba suluhisho ni kumtoa uhai mke wake ili aweze kuishi na mchepuko wake milele amina kwa raha mstarehe. Kwa hiyo mke wake aliposafiri kwenda kwao msibani, akaajiri watekaji wamteke na wamtoe uhai. Hapo ndipo Salama akatekwa na watu wasiojulikana na akapelekwa kwenye jumba lisilojulikana. Baada ya wale watekaji kumkamata, walikaa naye kama siku mbili hivi, halafu wakamwachia. Sio kumwachia tu, wakampatia na ushahidi wote waliokuwa nao wa kuthibitisha kwamba mumewe ndio waliotuma watu kumteka na kumtoa uhai. Sababu ya hawa watekaji kumwachia ni kwamba wamegundua kuwa Mumewe ni miongoni mwa askari polisi wanaofuatilia kesi kubwa ya madawa ya kulevya ambayo na wao wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Na katika maaskari polisi wanaofuatilia ile kesi, yeye ndiyo namba moja. Kwa hiyo basi wanataka wamkomoe, ila hawakumwambia hivyo Salama. Badala yake walimwambia Salama kwamba wao huwa wana sera ya kutodhuru wanawake na watoto, kwa hiyo basi hawawezi wakamdhuru Salama. Basi Salama akawa amepona hivyo na akarudi nyumbani kwake na kumkuta mumewe anafanya ibada ya mazishi yake wakati yeye yuko hai. Salama hakupoteza muda kwa sababu alikuwa na ushahidi na kila kitu. Moja kwa moja alielekea kituo cha polisi kumripoti Jackie. Wakati huo Jackie alikuwa mbioni akielekea nyumbani kwa mchepuko wake Mary ili kujificha. Alipofika nyumbani kwa Mary, akamweleza Mary hali halisi na akamwambia kwamba anaomba watoroke kwa sababu muda sio mrefu anaweza kukamatwa. Mary aliposikia hivyo, kwanza akamshangaa Jackson. Afu akamuuliza, kwa sababu gani nitoroke na wewe? Mary aliposikia hivyo akamruka Jackson, akamwambia kwamba hawezi akatoroka akaacha maisha yake aliyoyajenga hapa, biashara zake na kila kitu chake kwa sababu ya mpuuzi kama yeye. Akamwambia kwamba apambane na hali yake. Jackie hakuamini masikio yake. Yaani Mary amemkana hivi hivi kisa kaingia matatizoni, wakati kama angefanikiwa angeweza kuishi maisha mazuri na Mary na angempatia kila kitu, ila yeye kwa sababu ameingia matatizoni, Mary amemruka. Hakuamini kabisa. Wakabishana hapo, mwisho wa siku Mary akamfurusha Jackie kwenye nyumba yake na akamwambia kwamba kuanzia leo haruhusiwi kumtafuta wala kuja nyumbani kwake. Basi Jackie akaondoka, akaenda kupanga chumba lodge, akawa anaishi huko hadi pale alipokuja kukamatwa na askari polisi. Baada ya uchunguzi kukamilika, Jackson akakutwa na hatia ya kufanya majaribio ya kumuua mke wake na kutoa maagizo ya mke wake kutekwa. Akawa amefungwa jela kwa miaka 10 na talaka juu. Tumefika mwisho wa simulizi yetu, asanteni.